Kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam inayozungumza kwamba itakapofika zama za mwisho, yani dhulma zikiwa zimeshaenea na nini tena, yani kwa maana hii awamu ya nne tunayozungumzia, lakini mwisho mwisho huko sasa dhulma zitakuwa nyingi sana, watu watakuwa sasa wanaanza kumsubiri huyo Mahdi. Nafikiri ndivyo tulivyo sote hivi sasa, kila mmoja anamsubiri Mahdi. Kila mahali ukienda watu ni hivyo, naam, wanazungumza na nini. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam atadhihiri Mahdi, lakini Mahdi wa uongo, Mahdi wa uongo, na atadhihiri pale pale Maka, ili watu wazidi kuchanganyikiwa kwamba ndiye huyu ametajwa kwamba atadhihiri Maka, lakini kwa kuwa atakuwa hana sifa zote, kwa hivyo atakuwa ni Mahdi wa uongo. Lakini akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkimuona huyo Mahdi wa uongo amedhihiri, mtamtambua kwamba ni uongo, lakini mjue kwamba Mahdi wa ukweli yuko karibu. Atachukua muda ambao ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam burhatan. Burha ni muda mfupi, ni muda mfupi katika context au muktadha wa siku moja, yani mchana. Pengine umeagana mwenzako, unaambia yani kwa Kiarabu yani atik baada burha, nitakujia baada burha, yani nitakujia kama baada ya dakika 5, maana yake katika muktadha wa siku moja. Lakini katika muktadha wa miaka 1400 mpaka sasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapozungumza burha itakuwa ni dakika ngapi? Bila shaka itakuwa sio dakika wala sio masaa, itakuwa sasa tunazungumza miaka, lakini miaka mingapi? Sasa hapo wanazuoni katika jitihada zao wanasema hapa itakuwa takriban miaka 40. Hiyo burha inakusudiwa hapa ni miaka 40. Na wametoa sababu zao. Kwa nini? Kwa sababu wakati sito ingilia kuzieleza sababu, lakini niishie hapa kwenye itakuwa ni miaka 40. Sasa naomba turudi nyuma kidogo. Mwaka 1979 pale Maka paliibuka mtu mmoja, aliingia pale ndani ya haram, yeye na wafuasi wake, na mmoja katika wafuasi wake labda ndio ameshapangwa awe akimfuata nyuma na akitangazia kinadi kwamba huyu ndiye nani, huyu ndiye Mahdi, lakini jina lake sio Muhammad na babake sio Abdullahi, alikuwa anaitwa Juhaiman al-Utaibi. Jina lake ni Juhaiman na ukoo wake ni Utaibi, kwa hivyo Juhaiman al-Utaibi. Lakini vitendo alivyofanya pale Maka, aliingia na silaha kwa siri, inavyosemekana zile silaha walizitia kwenye majeneza, ikidhaniwa ni watu wanakuja kuswaliwa pale wamekufa, kumbe wameficha silaha zao. Wakaenda wakazipanga mahali, wanasubiri wakati, wengine wakapanda kwenye mnara kule msikitini, wakatoleana ishara kwamba wakati umefika wa kumtangaza Mahdi. Kwa hiyo ule wakati wa kumtangaza Mahdi ilikuwa ni mauaji pale Maka ilitokea na umwagikaji wa damu mkubwa sana ndani ya haram wakati wa Hija mwaka 1979. Kitendo kibaya sana kilichotokea. Na jeshi la serikali ya Saudia katika kutaka kupambana na hiki kikundi, idadi yao ilikuwa karibu watu 200 na silaha. Jeshi lilishindwa kwa sababu pale watu wengi sana, kutaka kuwalazimisha kuwavamia wale ama kuwanyang'anya silaha zao ama kuwaua, manake itabidi uue mahujaji wengine ndio uwapate. Na inavyosemekana kwamba jeshi la Saudia pia liliua mahujaji kwa sababu ataka kumuua fulani yule katika wale genge la huyu anayeitwa Mahdi, Mahdi wa uongo. Mwisho wa siku kikaja kikosi cha Ufaransa, sijui undani wa mambo, lakini ndio habari kwa hivyo. Yani kikosi cha Ufaransa wakaja wakafanya walichokifanya, wakaweza kuwadhibiti waliosalia na wengine wakao wameshauawa. Kwa hivyo kuliuawa idadi kubwa sana ya mahujaji, sijui elfu ngapi, lakini pia na hiki kikundi wengi nao wakapatikana wakawa ni wenye kuuawa. Ilikuwa ni fitna kubwa sana mwaka 1979. Sasa turudi katika neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam la burhatan, na tafsiri ya wanazuoni burha ni miaka mingapi? Ni miaka 40.
Sasa tufanye hesabu ya 40 kuanzia mwaka 1979 inatupeleka wapi? 2019, si ndio mwaka jana, mwaka juzi? 2019 manake ndio wakati Mahdi wa ukweli anaanza kutarajiwa hapo sasa.